Yesu asifiwe. Mimi naitwa Chande Mohamed Kopakopa. Ili la Kopakopa ndo maarufu sana. Mheshimiwa Bwana Omari Ayubu Kimbau, historia yako umetuambia hii mara ya nne unakuja kugombea, na wakati unasema nimekunukuu, umesema una jambo lako. Swali langu linaambatana hapo hapo, tufahamishe jambo lako nini katika wilaya ya Mafia mpaka unakuja kugombea mara ya nne?
Baadhi ya mambo nimeyasema ambayo ni changamoto mlizonazo. Muda ni mdogo sana, lakini nikitaka kudadavua yako mengi. Lakini moja niseme katika hayo mambo yangu ni kurudisha heshima na taadhima ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Mafia. Ndugu zangu, tunakipenda chama chetu, lakini moja kati ya wilaya yenye aibu ni Mafia. Ndugu yangu, baada utanisamehe, mpaka ndio mwenyekiti na wewe ndugu yangu, mpaka ukimwonea haya mke ndugu uzai naye. Ukienda wilaya nzima ya Mafia hakuna hata tawi moja kwenye wilaya hii lenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Ikiwemo hapa hapa Kilindoni, Old Trafford. Ama sio Old Trafford? Hakuna ofisi ya chama Magomeni, hakuna ofisi ya chama Azimio, hakuna ofisi ya chama Kichangachui, hakuna ofisi ya chama hata Kilindoni. Jengo limekaa mguu ndani mguu nje, jengo linauliza niwe sasa hivi au niwe baadaye. Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, hakiwezi kuendelea kutumika kama kopo la chooni. Sifa ya kopo la chooni linatumika tu pale wakati wa haja. Ndio tafutieni kopo langu, watafuteni wajumbe, tuweke ubwabwa na bahasha shilingi 20,000. Nani mwenye shida ya ubwabwa Mafia hii? Madawa yalojaa haya. Nipeni heshima ndugu zangu, wenzangu wote waliogombea, niliogombea nao mwaka 2010, 2020, wote mmewapa nafasi ya kuwa wabunge. Nani aliyebaki? Kipande kama mbunge, Buji kama mbunge, Dau kama mbunge, kama kinani? Aya, na gundu gani lisilokwisha? Na gundu lipi hilo lisilokwisha ambalo siwezi kuwa mbunge? Hivi mimi sitoshi mpaka change inabaki. Mnataka mbunge kama Kimbau anaweza akasema lolote popote, tena kwa adabu na kwa busara na hekima. Mimi sija kutukana hapa, sija kutukana hapa. Mimi matusi sina. Mimi nimesoma Kilindoni primary. Mimi baba yangu mtu wa Pwani, mama yangu mtu wa Tanga. Ndio maneno yalipoanzia. Kwa hiyo sina maneno. Lakini ndiyo kazi ya mtu mwenye hekima. Tuondoleeni ugomvi huu. Hapa kuna ugomvi Kilindoni na Mafia. Madiwani na mbunge wanagombana, madiwani kwa madiwani wanagombana. Kwenye magombano, kwenye magomvi hakuna maendeleo. Lazima tubadilishe. Shamba jipya komba wapya. Shamba jipya komba wapya. Tusafishe halmashauri, tusafishe mbunge, asubiri miaka 5 na mimi mnione miaka 5 yangu nitafanya kitu gani? Ndugu zangu, usiku wa deni haukawii. Si miaka 5 au miaka 30. Mbona mliosubiri mkawaona? Nipeni na mie muone. Jembe lishatolewa. Jembe lina makali. Mpini mnaonyie. Pachikeni mpini jembe likalime. Sisi oye. Jamani, mpewe nini? Mpewe kitu gani? Omari huyu niko tayari, mwamba kabisa. Sina wasiwasi, mtu mzima mpaka na wajukuu, sina mitusi, sina mipasho. Mnaogopa nini? Mna jambo gani?
Hata nyinyi dada zangu mnajua ukiolewa na mtu mzima kuna mahaba. Mimi mtu mzima nina mahaba. Nimetulia tuli. Sina ugomvi, maskini mtoto wa watu. Na nyinyi mama zangu, mtoto wa mwanamke mwenzenu mie msiniangushe. Nipeni miaka 5 tukaisafishe kwanza halmashauri. Watu pale wanaichezea halmashauri kwa sababu hakuna mtu aina yangu. Mafia nzima hakuna hata stendi moja ya magari. Hivi leo niambie, ni Kilindoni stendi iko wapi? Kuna stendi hapa? Hakuna, kwa sababu hakuna watu wenye mipango. Watu wanagombana tu. Baada ya kupata mipango mnagombana. Jamani, nataka niwaambie, Qur'an imeandika na haijabakisha kitu. Anayejipiga mwenyewe halii. Anayejipiga mwenyewe nunu halii. Mkijipiga kesho mtalia miaka 5. Msijipige ndugu zangu. Mungu ameleta wahai huu. Chuma hiki hapa. Sina mashaka, uzoefu nao, mtu makini, sitafuti ajira kwa sababu ajira alhamdulillah nayo. Na shamba langu pale Dagoni pale Simba. Na zangu 3,000 mimi sijaishi. Lakini leo mshahara wa mbunge ni milioni 12,500,000. Hivi mnajua? Inakushinda nini ofisi ya CCM ya tawi? Inakushinda nini leo kuweka miradi ya kina mama hawa
Na dakika 39.
kwenye kata zao ili waweze kujiwezesha katika mambo yao? Unashinda nini leo kurasimisha biashara ya bodaboda Mafia? Kwa nini ushindwe kuirasimisha? Ndugu zangu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hii ngoma ya jembe, hii ngoma ya homu, ndugu zangu. Nimechukua nafasi ndugu zangu kuwaomba sana mnipe nafasi. Naomba swali lenyewe.
Swali la tatu na la mwisho.
Yeye anasema wenzake Chama cha Mapinduzi hawajakijenga, hakuna ofisi, majengo anataka kuangukia wao. Na yeye alokikimbia Chama cha Mapinduzi na kata mbili akatupotezea na vijiji mbalimbali vikatoka, na kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano na chama chenyewe hiki. Nani anabomoa?
Safi. Sisi oye. Unajua niwaambie kitu kimoja. Kwa sisi makada tuliobobea kwenye siasa huwa hatupendi maswali mepesi. Yanasumbua kichwa.
41 mpaka dakika 46.
Sawa. Kwa hiyo maswali madogo madogo haya nayachukua sababu ndio utaratibu. Nataka vitu kama hivi. Anasema Bwana Omari, ulihama Chama cha Mapinduzi, ndio swali lako. Ukakibomoa. Kweli nilihama Chama cha Mapinduzi. Ndio ajali. Kwani hakuna ajali za kisiasa? Wewe umepata ajali Rufiji, uliua mtu na ukakimbilia Mafia. Jembe, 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 jembe. Sisi yeye Mzee Mpeta niwache mimi nimewiva. Nimekutega umeingia. Sisi oye. Leo nitalala bati. Nimekutega umeingia. Shekhe, mimi bwana siasa. Hii yangu mimi kwa kwenye damu. Huwezi kuitoa hii. Mtoto wa Bi Halima na mtoto wa Ayubu. Mwana siasa wa kweli kabisa. Wao uliua Rufiji. Tena kwa bunduki. Ukakimbilia kuja kujificha Mafia. Sisi oye. Lakini nimalizie. Sisi tulieni, nanyi mnampenda sana Jembe. Basi nisisemi tena. Hivi nani anayejua ubora wa Kimbao kati ya Mama Samia na Mzee Mpeta? Hamjanielewa? Nani anayejua ubora na mapungufu ya Kimbao ambaye ni mwana CCM kati ya Mama Samia na Mpeta? Majina ya wabunge yamerudishwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa.
Mwenyekiti Mama Samia Suluhu Hassan. Kwani hakujua kama mimi nilihamia kafu nini kafu? Sasa nataka nirudisha. Lakini mnanishangaa mie. Albale ya kuwa kafu. CCM oye! Jembe oye! Tulieni wanangu. Nimewaambia mimi nina jambo langu. Au nyie mjanielewa? Katibu mwenezi wa CCM Mafia Isa Sele alikuwa kafu. Kunyanye kuku tu. Mzee Steven Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, msaidizi namba 1, Albada unajua, alikuwa NCCR Mageuzi. Leo ndio msaidizi namba 1 Mama Samia, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mzee Mpeta, ukicheza ngoma tazama na muda. Maana ngoma imeanza saa 4, wewe upo tu ngwa mpaka saa 11 upo tu. Shaka ukicheza ngoma tazama na muda. Utadhalilika siku nyingine kama hivi. CCM oye! Jamani, washikaji sikilizeni kwanza. Unajua mimi kesho nina uchaguzi eh? Na sijakwanga bado. Naombeni muda mkakwanga, natosha tena. Au mnaonaje washikaji zangu? Bado mambo mengi bwana, haya mpeni.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Swali langu kwa mheshimiwa, tuna changamoto hapa, kuna kuja nafasi nyingi za JKT vijana wetu hawapati ndani ya halmashauri.
Samahani, rudia.
Hizi swali tukikupa uongozi ridhaa ukaenda kule, unatuhakikishiaje vijana Mafia zipate nafasi? Wanaenda kukatwa mkoa wa Pwani hapo wanakatwa. Mimi nimemaliza.
CCM oye! Hebu rudia swali bwana.
Swali langu, zinakuja nafasi za JKT kwa ajili ya vijana Mafia. Watu wanakatwa hapa, natoka bara na vijana hapa. Si vijana Mafia, mimi kwa mdogo wangu amesoma, nilimpeleka juzi hapo, nilichoambiwa sielewi. Tukikupa ridhaa ya kwenda kule, unatuhakikishaje nafasi utazipata tu Mafia? Aliweza Mwalimu Buji, aliweza, alhamdulillah, Mungu arehemu aliko. Alijitahidi walimu 111 Mafia, watu wanainua familia zao. Tangu afe Buji ndio swala si hatulioni. Unatuhakikishaje swala utakwenda kule juu? Na uhakika wewe kushapita.
CCM oye! Mjumbe anasema Jembe, unakwenda kuwa mbunge, tuna tatizo la nafasi za ajira katika halmashauri yetu ya Mafia. Kwanza nikusaidie, mimi nilikuwa diwani. Sasa diwani wenyewe sio diwani wa Baleni au diwani wa Kanga au Kiegeani, diwani wa Dar es Salaam, kwa wajanja wote na kila aina ya watu. Na kata yenyewe sio Kivule, kata ya Kijitonyama. Kwa maana yake naijua halmashauri. Shida tulionayo ni moja tu, tunakiuka maelekezo na maagizo ya muasisi wa taifa letu la Tanzania. Tunayakiuka na kuyadharau maelekezo ya baba wa taifa. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne. Wazee wenzangu mtakumbuka: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Mafia hakuna watu, hakuna ardhi, hakuna siasa safi ya CCM. Tumeharibikiwa kwenye uongozi bora. Hapo ndipo nikwambia nina jambo langu.
Kuna watu sasa hivi wanafanya kampeni za ubunge Mafia, na wengine ni waajiriwa na wengine polisi, na ushahidi ninao. Yuko mtu hapa anafanya kampeni, yupo anafanya kampeni ya mbunge, na wewe ni chombo cha usalama. Yupo. Kwa nini afanye hivyo? Yupo hapa. Sasa kwa nini afanye? Kwa sababu wanajua akiingia Jembe halmashauri hapakaliki. Nikiwa mbunge, si hilo tu, si hilo tu, ajira za vijana, mikopo ya kina mama 10% ya halmashauri. Kasema Juma hapa, mapato ya halmashauri ya Mafia kwa mwaka ni bilioni 3.8. Maana yake 10% ni milioni 308. Leo ukiuliza mwaka jana ni akina mama wangapi, vijana wangapi, walemavu wangapi waliopata mikopo? Kazi kuandika michanganuo tu. Leo halmashauri hapo hospitali hapo hakuna x-ray. Mie niwe mbunge, Mungu apishie mbali. Halmashauri iwe na x-ray mimi. Na niseme kama DSO, kama mganga mkuu ananisikia, kama yuko hapa, aombe nisiwe mbunge. Lakini nikiwa mbunge hakuna x-ray, nitazaa naye. Hatuwezi kuendeleza maozo. Kila mtu anajinasibu naibu waziri. Naibu waziri kitu gani? Yaani wewe naibu waziri, sisi hatukuchagua naibu waziri hapa. Tumechagua mbunge. Hatukuchagua naibu waziri hapa. Nini naibu waziri kwa watu wana mzee Malecela. Mzee John Samuel Malecela alianguka kwenye ubunge Mtera akiwa waziri mkuu. Naibu waziri. Wewe unasema nini bwana? Mkuranga hapa alianguka Malima kwa Ulega. Alikuwa tena waziri tena wa fedha. Ulega alimpiga. Kipanga huko uliko na kupiga asubuhi kesho saa 12. Watu wamekuja kutoka Dar es Salaam, kuna kazi maalumu, tunajua za taarifa zote. Leo mmenichorea nyumba yangu rangi. Mmepita pale kwangu, umeona? Wameandika mambo na kunitisha na nini. Iko pale. Ripoti iko polisi. Ripoti yangu iko, wanichorea nyuma. Mtaona, pitani pale mkaone, mkitoka hapo kaangalieni nyumba mbunge wenu. Yaani mmenitisha mie, umri huu. Mtu mzima atishi nyau bwana.
Dakika ya 52.
Ndio imekwisha bado kidogo au nimemaliza?
Imeisha.
Ala. Kweli wangu sina wasiwasi.
Una dakika 2 za kuomba kura.
Yapo. Asante. Haya. Ndugu zangu, naomba nihitimishe. Nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Mtoto akililia wembe mpe. Mtoto akililia wembe, sina ulilia ubunge, nipeni muone. 2030 mtabawabu upya. Mtatazama wote watatu mlio hapa, sio? Mtasema huyu tumemwona, huyu tumemwona na huyu tumemwona. Jembe halifai. 2030 toeni, ekeni shoka. Zilimeshindwa. Lakini msinihukumu. Kuna wanaosema kwa nini Omari Kimbau anataka ubunge na mama yake alikuwa mbunge? Kwa nini awe mbunge? Wananiuliza mie. Nawaambia nendeni Unguja, Zanzibar pale. Dr. Hussein Ali Mwinyi rais. Mzee Hassan Mwinyi marehemu alikuwa rais. Abdi Karume alikuwa rais. Mzee Karume alikuwa rais. Lakini Pwani Bagamoyo, nani sasa hivi mbunge Bagamoyo? Ridhiwani Kikwete. Na mama yake mbunge. Ndio nimesema hapa, chongo kwa Mnyamwezi, kwa mtu wa Pwani amri ya Mungu. Chongo na Mnyamwezi tu, kwa mtu wa Pwani amri ya Mungu. Hakuna hoja hata moja yenye mashiko ya kunifanya mimi nisiwe mbunge mwaka huu. Hakuna. Nimesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima kubwa kuwaomba kwa heshima, unyenyekevu na Jambo linalotoka ndani ya moyo wangu kuwaomba mnichague kuwa mbungeni kwa miaka 5 ijayo. Niko tayari kuwatumikia kwa uadilifu na uaminifu, kwa umakini mkubwa, kuhakikisha Mafia yetu inasonga mbele na maendeleo yanapatikana. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nawapenda sana watu wa Mafia, na mahaba na nyie. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kesho asubuhi nenda kwenye kituo, chukua kura yako, chukua, mwangalie jembe imekaa wapi, piga kura yako, tushinde uchaguzi. Jioni tukutane Harbour View pale tukaselebuke. CCM oye!